Live from Dodoma, Tanzania, this is FGA News of FGA TV. First, let's get news headlines. Second pre-NECTA exams proceed at Fountain Gate Dodoma High School. In Chambuzi Yakinifu, understand how practical learning are helpful to pre-unit pupils at Fountain Gate schools. And in sports and entertainment, Fountain Gate Dodoma High School are in preparation for sports tour. Welcome in 30 minutes of news, information and events that happen inside and outside of Fountain Gate Academy. Your anchor is Rumaisa Amur. Welcome. Fountain Gate Dodoma High School students are proceeding with second pre-NECTA exams. Malasi Ndefula reports more.
It is a second pre-NECTA exams as the school aim at preparing students ahead their final exams. Speaking with FGA TV, students have shared their views about ongoing pre-NECTA exams.
Hello, my name is Irene Gowi. I'm in Form 6 majoring HGL. We're from starting our Pre-NECTA 2 examinations, whereby they are normal. Compared to our last exams, we are expecting to get good grades than the past exams, because we learned our mistakes and we knew where we went wrong. So we're expecting to get good grades, and we are praying to God that we get good grades compared to the last exam.
My name is Godfrey Bernard Mpepo. I'm a Form 6 student of Fountain Gate Dodoma High School. Right now, this morning we came from our examinations, which we started on 17th of March 2025, Pre-NECTA 2. The examinations so far are good, as we did Pre-National 1. When we try to compare for the results of Pre-National 1 and so far for Pre-National 2, hopefully, as we prepared ourselves well, our studies, our teachers, the cooperation which we have between students and teachers is very good, and we hope to perform well in our Pre-National 2 as the way towards our national examination, which we are going to start on May. So yeah, we hope for the best results in our national examination and the Pre-National 2.
Okay, hello everyone. My name is Basam Salim. I'm majoring EGM from Fountain Gate High School. So far, recently we have been started the Pre-NECTA 2 examination, and this is the preparation for the last exam, which we are going to start on 5th May, the NECTA. So far, we are struggling and hustling and making sure that the outcome after this preparation is going to be good and enjoyable.
Behind good performance is practice, as Fountain Gate High School do it. It's Malasi Ndefula, FGA TV.
Thank you, Malasi Ndefula. Candidates classes at Fountain Gate Dodoma Secondary conduct mock exam this week. Hadija Halid reports more.
Speaking with FGA TV, Form 4 and Form 2 students have shared their feelings as they are progressing with mock exams.
Hello, my name is Sharon George Mersinde. I'm a Form 4 student. Actually, right now we are facing our mock examination, our pre-mock examination, which it started on 17th, this Monday, and we are going to end on 21st, tomorrow on Friday. Actually, we prepared ourselves so well. We used to discuss, we used to read we used to study personally. So our expectations for this examination that we'll perform well. That's
My name is Richard Makweta. I'm from Form 4. At Monday, we start our exam of mocks, and we're going to end at Friday. Our aims is to perform best and best so as we can present our school. I believe we can do best in all exam. Yes. What we expect is doing better, and we have, like all the students, we need to get Division 1. That's our expectations.
Candidate classes at Fountain Gate schools are always busy to prepare themselves for national exams. Hadija Halid, FGA TV.
Thank you, Hadija Halid. Fountain Dodoma Pre and Primary Unit set to introduce a best way of teaching pre-unit kids. Abdul Wahid Zulu reports more.
Zuhura Mrumbura, head of nursery section at Fountain Gate Dodoma, explains of our plans as the school introduced the new teaching way to pre-unit pupils.
Habari, naitwa Mwalimu Zuhura Ramadhani Mkumbukwa, ni mwalimu wa awali katika shule ya msingi ya Fountain Gate Dodoma Mlimwa C. Hivi sasa Fountain Gate Mlimwa C tunaenda kuandaa handout ambazo zitaenda kufundisha watoto vitu mbalimbali ambavyo sisi kama walimu tumeona ni vitu vizuri sana vitakavyoenda kuwasaidia watoto wetu kwenye usomaji wao na vitaenda kuturahisishia katika ufundishaji na kuweza kumfanya mtoto aweze kuelewa vizuri pale katika kile kitu ambacho tunaenda kuwafundisha. Handout hizo zimeandaliwa za masomo mbalimbali. Kama mjuavyo tunafundisha masomo mengi. Handout mojawapo ni handout ya mathematics ambavyo huku kwa watoto tunaita ni numerous. Katika hii handout ya numerous vinaenda kuandaliwa vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vina rangi ambazo zitaenda kumvutia mtoto. Zitakuwa na midoli mbalimbali ambavyo mtoto anaweza akahesabu zile midoli ambazo ziko hapo, lakini kutakuwa na rangi ambazo zinaenda kumvutia kwenye macho yake. Hizo rangi tunaamini zinaenda kumfanya mtoto apende shule na avutiwe zaidi katika hilo somo husika. Lakini tunaenda kuandaa handout nyingine mbalimbali ambazo hizo handout zitaenda kuwasaidia watoto kubuild words. Wataenda kutengeneza maneno mbalimbali. Hayo maneno ambayo yatakuwa yameandaliwa kwenye hizo handout yatakuwa yamejieleza vizuri ambavyo mtoto anaweza akajoin hizo maneno ambayo yamekuwa yameandikwa hapo na ataweza kusoma vizuri kwa urahisi zaidi kuliko hivi ambavyo kawaida tunavyoenda kufundisha. Lakini tumeandaa handout nyingine ya colors and shapes. Hii handout ya colors and shapes na yenyewe ni nzuri sana kwa watoto, ambazo zitaonyesha shape mbalimbali ambazo mtoto anatakiwa kuzisoma, lakini pia zitakuwa na rangi mbalimbali ambazo mtoto ataona zile rangi kwa uhalisia na shapes ataweza kuzishika na kuzipaka rangi kwa kuziona vizuri na kwa uhalisia, tofauti na vile unavyomfundisha mtoto aweze kuchora kutoka ubaoni au mwalimu aweze kumcholea mtoto kwenye daftari alafu mtoto aje apake rangi. Ila hii handout itakuwa tayari imeandaliwa, ina shapes ndani. Kwa hiyo mtoto ni kufunua tu ile handout yake na kuweza kupaka rangi katikati ya ile shape ambayo imenyooka vizuri kwa mistari. Pia kama nilivyowaambia, handout ziko nyingi kulingana na masomo ambayo tunafundisha hapa Fountain Gate Dodoma. Tutakuwa na handout ya kujoin dots ambayo hiyo handout itaandaliwa numbers mbalimbali. Zile numbers zitaandaliwa kwa mfumo wa, let's say, inaweza ikachorwa doll au ikachorwa caterpillar, lakini then mule ndani yake kutakuwa kuna zile numbers na dotted. Zile dotted ndizo ambazo mtoto atafata zile dot katika kujoin zile numbers. Ataanza mfano kutoka namba 0 mpaka namba 20. Ataanza pale kujoin zile dots zake kutokea namba 0 up to 20, ambayo mtoto ataona kama ni mchezo, ataona kama anacheza game fulani, lakini kwake sisi tunahitaji again concept fulani ya namba katika ile hali ya kucheza huku ana gain. Kwa hivyo ndio vitu vizuri ambavyo Fountain Gate Dodoma tunaenda kuwaletea ndani ya huu mwaka 2025. Kwa hiyo stay tuned, mambo mazuri yanakuja kwa ajili yenu. Asante.
Fountain Gate is always active to ensure improvement on different areas at school. Abdulwahid Mohamed Zulu, FGA TV.
This news gives us time to get a short break. When we come back, we will continue, but keep following us on our social media, Facebook, TikTok, YouTube FGA TV, and Instagram FJ_TV.
Fountain Gate, jumba la vipaji, mwenzenu siamini.
Uongozi wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate iliyopo Dodoma Mlimo C inakutangazia nafasi za masomo kwa wanaotaka kuhamia na kujiunga na shule yetu kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zinazotolewa katika shule yetu ni pamoja na madarasa ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Shule yetu ipo katika mazingira mazuri ambapo tunatazamana na ofisi za waziri mkuu zilizopo Mlimo C Dodoma. Hivyo mazingira ya shule ni rafiki yanayomwezesha mtoto kukua, kusoma pamoja na kuendeleza kipaji chake. Hata hivyo, tunatoa Fursa za bweni na usafiri wa nyumba kwa nyumba kwa watoto wanaokaa nje ya eneo la shule. Lakini pia suala la michezo tumelipa kipaumbele, na hivyo tunakiibua kipaji cha mwanao na kukiendeleza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba zifuatazo: 0764313260 au 0752179369. Fountain Gate ni chemchemi ya maarifa, hekima pamoja na vipaji.
Dear viewer, we're back. Thank you for continuing to be with us, and now it's time for Je Wajua. Do you know how kids enjoy practical learning at school? Watch this, please.
Color red. Red pepper has color red. Red. Hat has color red.
You start there. Have you seen step number 1? You start there, you go down. Have you seen this arrow? There in front. From this dot, you go here in front. And this one is step number 3.
That was Je Wajua, and now it's time for Chambuzi Yakinifu. In Chambuzi Yakinifu, understand how practical learning are helpful for pre-unit pupils at Fountain Gate School.
Habari, naitwa Mwalimu Zuhura Ramadhani Mkumbukwa, ni mwalimu wa awali katika shule ya msingi ya Fountain Gate Dodoma Mlimwa C. Hivi sasa Fountain Gate Mlimwa C tunaenda kuandaa handout ambazo zitaenda kufundisha watoto vitu mbalimbali ambavyo sisi kama walimu tumeona ni vitu vizuri sana vitakavyoenda kuwasaidia watoto wetu kwenye usomaji wao na vitaenda kuturahisishia katika ufundishaji na kuweza kumfanya mtoto aweze kuelewa vizuri pale katika kile kitu ambacho tunaenda kuwafundisha. Handout hizo zimeandaliwa za masomo mbalimbali. Kama mjuavyo tunafundisha masomo mengi. Handout mojawapo ni handout ya mathematics ambavyo huku kwa watoto tunaita ni numerous. Katika hii handout ya numerous vinaenda kuandaliwa vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa vina rangi ambazo zitaenda kumvutia mtoto. Zitakuwa na midoli mbalimbali ambavyo mtoto anaweza akahesabu zile midoli ambazo ziko hapo, lakini kutakuwa na rangi ambazo zinaenda kumvutia kwenye macho yake. Hizo rangi tunaamini zinaenda kumfanya mtoto apende shule na avutiwe zaidi katika hilo somo husika. Lakini tunaenda kuandaa handout nyingine mbalimbali ambazo hizo handout zitaenda kuwasaidia watoto kubuild words. Wataenda kutengeneza maneno mbalimbali. Hayo maneno ambayo yatakuwa yameandaliwa kwenye hizo handout yatakuwa yamejieleza vizuri ambavyo mtoto anaweza akajoin hizo maneno ambayo yamekuwa yameandikwa hapo na ataweza kusoma vizuri kwa urahisi zaidi kuliko hivi ambavyo kawaida tunavyoenda kufundisha. Lakini tumeandaa handout nyingine ya colors and shapes. Hii handout ya colors and shapes na yenyewe ni nzuri sana kwa watoto ambazo zitaonyesha shape mbalimbali ambazo mtoto anatakiwa kuzisoma, lakini pia zitakuwa na rangi mbalimbali ambazo mtoto ataona zile rangi kwa uhalisia na shapes ataweza kuzishika na kuzipaka rangi kwa kuziona vizuri na kwa uhalisia, tofauti na vile unavyomfundisha mtoto aweze kuchora kutoka ubaoni au mwalimu aweze kumchorea mtoto kwenye daftari alafu mtoto aje apake rangi. Ila hii handout itakuwa tayari imeandaliwa, ina shapes ndani. Kwa hiyo mtoto ni kufunua tu ile handout yake na kuweza kupaka rangi katikati ya ile shape ambayo imenyooka vizuri kwa mistari. Pia kama nilivyowaambia, handout ziko nyingi kulingana na masomo ambayo tunafundisha hapa Fountain Gate Dodoma. Tutakuwa na handout ya kujoin dots ambayo hiyo handout itaandaliwa numbers mbalimbali. Zile numbers zitaandaliwa kwa mfumo wa, let's say, inaweza ikachorwa doll au ikachorwa caterpillar, lakini then mule ndani yake kutakuwa kuna zile numbers na dotted. Zile dotted ndizo ambazo mtoto atafata zile dot katika kujoin zile numbers. Ataanza mfano kutoka namba 0 mpaka namba 20. Ataanza pale kujoin zile dots zake kutokea namba 0 up to 20, ambayo mtoto ataona kama ni mchezo, ataona kama anacheza game fulani, lakini kwake sisi tunahitaji ya gain concept fulani ya namba katika ile hali ya kucheza huku ana gain. Kwa hivyo ndo vitu vizuri ambavyo Fountain Gate Dodoma tunaenda kuwaletea ndani ya huu mwaka 2025. Kwa hiyo stay tuned, mambo mazuri yanakuja kwa ajili yenu. Asante.
FGA TV viewers, let's have a short break. When we come back, we'll join with Abdurrahman Kondo for sports and entertainment news.
Fountain Gate jumba la vipaji mwenzenu siamini.
Mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi ya Fountain Gate Academy iliyopo Tabata Sigara jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwako wewe mzazi au mlezi mwenye mtoto anayetaka kujiunga na shule kuwa nafasi bado zipo. Nafasi zilizotolewa ni kuanzia darasa la daycare, middle class, baby class, pre-unit class, grade 1, grade 2, grade 3, grade 5 na grade 6, isipokuwa kwa madarasa ya mitihani, yaani darasa la 4 na darasa la 7. Shule yetu ina mazingira bora ya kujisomea, kukua na kumjengea mtoto uwezo wa kujiamini na kupanua wigo katika masuala ya michezo na kitaaluma. Lakini kubwa zaidi, shule yetu inatoa fursa kwa mtoto kuibua kipaji chake na kisha kukiendeleza ndani na hata nje ya nchi, yaani kimataifa. Ewe mzazi au mlezi, mlete mwanao leo katika shule yetu ya Fountain Gate Academy Tabata, penye misingi imara ya kimaarifa, hekima pamoja na vipaji. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0674660007 au 0787410641.
Selemani Mwalimu.
Thank you so much, Rumaisa Amur. Happy to be with FGA TV viewers on sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. You're welcome. Kids Soccer Program has become a program with direct impacts to kids. Yuna Victor Kizito reports more.
Kids Soccer program has succeeded to change parents' expectation for only sports development to their kids up to become their program with mental advantages.
Siri Boga ni mzazi wa David Kilulia ambaye ni mtoto ambaye anafanya Kids Soccer ya Fountain Gate Academy. Kwa sasa hivi mtoto wangu ana takriban miaka 3 katika hii soka, lakini nimefarijika kuwepo hapo kwa Fountain Gate Academy kuwa na hii soka ya watoto wadogo, kwa sababu tangu ameanza akiwa mdogo alikuwa anapenda sana mpira. Kwa hiyo japokuwa ana shida ya akili kidogo, lakini Fountain Gate wamekubali kumpokea na maendeleo yake ni mazuri, kwa sababu wakati niko Dar es Salaam sijahamia Dodoma, nilienda kuna academy ya watoto ambayo iko Dar es Salaam, siwezi kuitaja jina, lakini kiukweli hawakuweza kumpokea kwa sababu walisema huyu ana shida, kwa hiyo hawataweza kumtrain. Lakini nilivyoenda Fountain Gate Walikubali kumpokea mtoto wangu japokuwa ana shida kidogo, lakini sasa hivi naona improvement ni kwamba amebadilika sana, ni tofauti na alivyoanza. Matarajio yangu kwa huko baadaye ni kwamba awe mchezaji bora, kwa sababu ana kipaji tangu akiwa mdogo, japokuwa ana shida ya akili kidogo, lakini ana kipaji cha kucheza football. Kwa hiyo natarajia kwamba atakuwa mchezaji mkubwa kwa huko.
Always Fountain Gate is optimistic institution with vision to use sports in helping different kids. Reporting from Dodoma, Junior Kizito, FGA TV.
Thank you so much, Junior Victor Kizito, for the report. Fountain Gate is in process to repair Fountain Gate Arena Stadium. Christian Bunde has more information.
Fountain Gate Arena has become important stadium as always after a chance of different Fountain Gate Academy units Dodoma to use it in other different sports and non-sports activities. Fred Kilasi, the pitch manager at Fountain Gate Arena, has explained over the ongoing department of the pitch playing.
Kwa majina naitwa Fred Kilasi, ni mtunzaji wa uwanja huu Fountain Gate Arena. Tupo kwenye marekebisho mafupi kama mnavyoona. Kwa sasa hivi ni wiki ya pili na kama mnavyoona tumeweka mbolea, tunaendelea na umwagiliaji. Kama mnavyojua mbolea ni chakula cha mmea kwa sababu hii ni nyasi ya asili. Hivyo tumeweka mbolea kwa ajili ya kurutubisha na kuhakikisha kwamba nyasi inakaa sawa. Baada ya matumizi ya muda mrefu, kama mnavyoona nyasi ilikuwa imefubaa. Kwa hiyo tunajaribu kupambana kuhakikisha kwamba tunarudisha nyasi katika hali yake ya kawaida kwa maana ya ukijani. Tunaendelea, tunategemea takribani kwa muda kama wiki mbili mbele huenda tukawa tumepata mafanikio kwa kiasi fulani. Kwa sababu ni marekebisho ya muda mfupi, sio muda mrefu.
Pitch renewal is on process as Fountain Gate expects better pitch appearance. Reporting from Dodoma, Tanzania, Christian Bundegucha, FGA TV.
Thank you so much, Christian Bunde, for the information. And here we come to the end of our sports and entertainment news. My name is Abdurrahman Kondo. Let me take you back to Rumaisa Amur. Goodbye.
Thank you, Abdurrahman Kondo, for sports and entertainment news. Before we conclude, let's recap news headlines. Second pre-NECTA exams proceed at Fountain Gate Dodoma High School. In Chambuzi Yakinifu, understand how practical learning are helpful to pre-unit pupils at Fountain Gate schools. And in sports and entertainment, Fountain Gate Dodoma High School are in preparation for sports tour. Thank you for being with us from the beginning to the end. On behalf of all who made this broadcasting possible, I'm Rumaisa Amur. Goodbye.